Kilichokuwa mali ya familia hii katika kijiji cha Kapsait kusini mwa Pokot Magharibi kumeteketea hadi kuwa jivu, huku wenyeji wakitazama kwa mshangao wasijue la kufanya. Uwepo kwa maganda haya risasi kunaashiria kwamba kilichotendeka hapa kilikuwa na madhumuni ya kutoa onyo kwa wanaokaa hapa kuwa wasipotii amri yao huenda wakajipata pabaya.
Hao wako nachoma manyumba. Vile nilifika hapo, OCS alinipiga kofi na akaniambia toka hapa, toka, toka, toka. Na nini pesa imechomeka. Mama walifukuza mama tu, hatukukaa hata kwa nyumba. Walifukuza tu mama speed saa hiyo. Hakuna nini pesa imeungua, kila kitu imeungua kwa hii nyumba, hata certificate, hata manguo ya watoto imeungua, hata kuchukua kitu hata moja.
Familia hii ni mojawapo ya mamia zilizoathirika na uvamizi uliotekelezwa hapa, mzozo ukiwa shamba hili.
Kwa hii shamba tuko na kesi Kitale, mimi ni first plaintiff, alafu mama ni second plaintiff kwa case number 5 kwa kotini Kitale. Hii kesi ilianza iko na miaka 22 tangu ianze mpaka saa hii, na sisi ndio tumelalia kalia hiyo kesi na ichamuliwa. Kesi itakuwa tarehe 8 mwezi wa 7 mwezi huu ya kuja. Alafu asubuhi tu vile tuliamka, nikapigiwa simu kwamba polisi wameingia. Mimi kukimbia tu kufika hapa chini, sababu kwangu ni hapa chini. Kufika hapa chini, mali hiyo ya risasi inalia.
Kulingana na wakazi hapa, familia mbili zinazozania kipande hicho, huku upande mmoja ukidai kwamba mahakama ilitoa amri wanaoishi hapa kuondoka, jambo ambalo limekanushwa vikali na wale walioathirika na kisa hicho. Leila Mohamed, QTV.